بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea katika kitabu At-Ta'liqat al-Awwaliyya lilbadiina fi dirasati al-Ajurrumiyya. Leo itakuwa anazungumzia babu al-af'al baada ya kushakumaliza vigawanyo vile au fasli ile ya kuzungumzia kuwa kuna vigawanyo vile vya vitu vinavyoirabiwa kwa harakati na vingine vinavyoirabiwa kwa hurufu. Sasa nataka kuzungumzia kuhusiana na vitendo. Anasema babu al-af'al, mlango wa vitendo. Al-af'al ni jamu ya fi'lun, kitendo kimoja, vikiwa vingi vinaitwa af'al. Anasema rahimahullahu ta'ala, al-af'alu thalatha, vitendo ni vitatu. Madhi, na kitendo kilichopita, wa mudari'un, na kitendo kilichopo, wa amrun, na kitendo cha kuamrisha. Nahwu, mfano daraba, hii ni fi'lu madhi, kitendo kilichopita, past tense mnaita. Wa yadribu fi'lu mudari'un, ambao ni kitendo kilichopo, continuous tense. Wadrib fi'lu amr. Anasema nambari moja chini, al-af'alu. Hii al-af'al ni jamu ya fi'lin, wingi wake ni nini? Fi'l. Kwa ikiwa moja kinaitwa fi'lu. Wa hiya thalathatu aqsami, nayo hiyo iko katika vigawanyo vitatu vikuu. La rabi'a laha bittifaqi, hakina hichi au hivi vitendo, la rabi'a laha, hakuna cha nne wake, yani hakuna kitendo cha nne, bittifaqin, kwa makubaliano na chuo. Al-awwal, kitendo cha kwanza, al-madhi, kitendo kilichopita. Wa huwa, nacho, ma dalla ala hadathin mada wa inqada, ni ile ambayo ma dalla, kitendo kilichopita ni kile kitendo ambacho dalla, kimejulisha, ala hadathin, kutokana na tukio ambalo madha, limepita, wanqadha, na limeshamaliza, ay inqadha, intaha, limeshamaliza. Wa alamatuhu, na alama yake, wa alamatuhu, na alama yake, an yaqbala taa at-tanith, ni kukubali taa ya kike. Nahu, mfano daraba, alipiga. Taqulu fihi, unasema ndani yake, daraba Zaidun aduwahu, amepiga Zaidi au amempiga Zaidi adui wake. Sasa mahalu shahidi, sehemu ya ushahidi aliyotuambia kuwa lazima ikubali taa tanith sakina, tau ya kike ambayo ina sukuni, ni pale wa darabat, ona imekubali. Tulipoitia taanithi tu imekubali, na maana hiyo inaonyesha kwa nini ni fi'lu madhi. Kwa fi'lu madhi ishara yake, alama yake ya kuwa hii ni fi'lu madhi ni kukubali tau ya kike. Ndio hapo wa darabat Hindu aduwataha, amempiga Hindi adui yake. Athani, kitendo cha pili ni almudari, kitendo kilichopo. Wa huwa, nacho, ma dalla ala hadathi, ni kile ambacho kimejulisha juu ya tukio ambalo yaqa'u fi zamani alhal, tukio hilo linatokea katika wakati uliopo, walmustaqbal au alistiqbali, au wakati unaokuja unaofuata. Alistiqbal ni future tense, maana yake wakati unaofuata. Kwa fi'il mudhari unaweza kuitumia kwa wakati ambao uko pale, kadhalika ukamaanisha kuwa ni kitendo kinachokuja. Mathalan, mtu asema yadhhabu aliyun ila suq, maanake anakwenda Ali sokoni, lakini vile vile aweza kutafsiri kuwa atakwenda sokoni, haina shida. Wa alamatuhu, na alama yake, an yaqbala lam, ni kukubali lam.
Nahu, mfano yadribu, anapiga hivi sasa au atapiga. Taqulu fi, unasema ndani yake lam yadribe. Kwa ina maana tukitia lamu kile kitendo kikikubali, hiyo itakuwa ni ishakuwa nini? Ni fi'il mudhari. Ona hapo imekubali lam yadribe, hakumpiga Muhammadun Muhammad akhahu, ndugu yake au mdogo wake. Athalith, kitendo cha tatu ni al-amru, ni kitendo cha kuamrisha. Wa huwa nacho ni kile ambacho maana kile ambacho dalla ala hadathi, kimejulisha juu ya tukio ambalo fi zamani almustaqbal, wakati unaokuja unaofuata. Hii ndio future tense yenyewe, wakati unaofuata. Maana ukimwambia mtu idhhab, maana nenda, wakati unaokuja. Wa alamatuhu, na alama yake, an yadulla, ijulishe juu ala talabi, juu ya kutaka jambo, talab, kutaka jambo lifanywe. Imefahamika. Wa yaqbala ya almukhatabati, na ikubali kitendo hicho ya mukhataba, ya kuzungumzishiwa. Ya almukhataba ni ile mfano idribi, ndio hiyo. Nahwu, mfano idrib, pige wewe, unaambia anta. Taqulu fihi, unaambia tena yeye idrib ya Zaid, piga wewe Zaid. Kwa maana unamtaka apige wakati unaokuja, inajulisha kwanza talab. Talab yenyewe unataka nini hapo? Ile darb, apige, ndio jambo ambalo linalitaka, ndio matlub. Kadhalika hiyo kupiga bado mpaka wewe umalize kuzungumza. Naona idrib, mpige, baada ya kuzungumza ndio kile kitendo atafanya nini? Atakifanya yeye. Anasema wadribi ya Hind. Ona imekuja wadribi, maana yake piga, imekubali nini hiyo ya. Kwa tumejua kwa ni fi'lu amri kwa sababu ya kukubali hiyo ya mzungumzishwaji ambayo ni idribi. Anasema juu falmadhi maftuhul akhir abadan, fi'lu madhi maftuhul akhir, maftuhul akhir maana yake ina fatha mwisho, abadan milele, ina fatha mwisho milele, inakuwa hivyo. Imeleka ya inakuwa hivyo milele, ni fatha tu. Haya, nambari mbili chini aelezea ai maana yake hukmu al-fi'l al-madhi, hukmu ya fi'l madhi, kitendo kilichopita hukumu yake annahu mabniyun, kwa kitendo hicho ni mabniyun, yani kimejengwa daima, daima ni mabni, wa abada na milele, biittifaqi nahwiyin, kwa makubaliano na chuoni wa nahwu, nuhat wamekubaliana kuwa fi'l madhi ni mabniyu abadan, maana yake milele imejengwa, yani ni jengo, japokuwa mabniyu maana yake inakusudiwa ni kitu ambacho hakibadiliki mwisho. Ni sasa na horofa, horofa iko vile vile, uwezi ukaikuta horofa leo imeenda sijui wapi, iko pale pale, ndio jengo, maana yake halibadiliki, ndio maana yake. Wa binauhu ala thalathi halatin, na kujengeka kwake au jengo lake kujengeka kwake hiyo fi'lu madhi iko juu ya hali tatu. Kuna alhalatu alula, hali ya kwanza, wa hiya alasla, nayo ndio asli, albinau ala alfathi, kujengwa juu ya fatha, imma dhahiran, ima dhahiri ambayo inaonekaniwa na mfano daraba, unaiona ba ba daraba, ona ba imaliza fatha. Ukitia irabu unasemaje? Fi'lu madhi mabni ala alfathi la mahalla lahu min al-i'rab. Wantalaqa, daraba ni kupiga, wa akrama na amekirimu, zote ona zina fatha. Wantalaqa ameondoka, zote zina fatha. Wastaghfara na ameomba msamaha, zote zina fatha. Au tem nyingine inaweza kuwa muqaddaran nahwu, inaweza kuwa ni muqaddara hiyo nini hiyo fatha inaweza kuwa muqaddara, mfano saa ni ile kutembea, wastaghna ni ile kutosheka, kuwa mkwasi. Kwa hiyo irabu yake inakuwa vipi? Saa inakuwa nini? Fi'il madhi mabniyun ala al-fath al-muqaddari, sawa, al-fath al-muqaddari. Man'a min dhuhuriha, imezuilikana kudhihirika kwa nani? At-ta'adhuru. Wastaghna, na irabu yake inakuwa hivyo. Hiyo hali ya kwanza. Alhalatu thani, hali ya pili, albinau ala dhammi, kujengwa juu ya dhamma.
Wadhalika, na hilo linakuwa idha tasala bihi wau aljamaa, ikiungana hiyo fi'lu madhi pamoja na wau aljamaa, wau ya wengi. Mfano nahu darabu, wamepiga, wa akramu, na wamekirimu. Irabu yake inakuwa vipi? Darabu unasemaje? Fi'lu madhi mabni ala dhammi, si kashatuambia dhammi, mabni ala dhammi. Kwa nini mabni ala dhammi? Liittisalihi biwawi aljamaati, wa kuungana kwake kwa wau aljamaa. Walwawu au wawau jamaa, au sema alwawu fa'il, au irabu refu wa wau aljamaati, na wau aljamaa dhamirun muttasil mabni ala sukun fi mahalli raf'i fa'ilun, wal alif lilfariqa. Tutakuona huko mbele irabu zake. Alhalatu thalitha, hali ya tatu katika fi'lu madhi, albinau ala sukun, kujengwa juu ya sukun. Wadhalika, na hilo linakuwa idha ittasala bihi dhamiru raf'in mutaharrikin, itakapoungana kwayo na dhamiri ya rafu ambayo ni yenye ni mutaharrik. Nahu, mfano darabtu, sawa, kwa ni dhamiri raf'i ambayo ni dhamiri ya rafi mutaharrik. Nahu darabtu, darabta anta, darabtu ana, darabta anta, wa darabti anti mwanamke, wa darabna nahnu, wa darabna nani hao? Ha? Hunna. Na barakallahu fikum. Sasa hii irabu yake inakuwa darabtu, mfano irabu yake inakuwa vipi? Ameshatuambia na majengo hapo na sukun, itakuwa fi'lu madhi mabni ala sukun. Kwa sababu gani? Liittisalihi bidhamiri raf'i mutaharrikin, au liittisalihi bita'u almutaharrika, watta'u fa'il, au za kuongeza watta'u dhamir muttasil mabni ala dhammi, sio hivyo tu fi mahali raf'i fa'ilun. Haya, tayib, barakallahu fikum. Kisha wal amru, anasema juu fi'lu amri majzumun. Fi'lu amri huwa siku zote ina sukuni, majzumu ina sukuni abada, milele. Anasema nambari tatu, ai maana yake hukmu fi'li al-amri, hukmu ya fi'lu amri annahu mabniyun daima, hii inakuwa ni imejengwa daima nayo, wa abada na milele, ala al-asah, katika kauli ambayo ni sahihi zaidi. Maana yake kuna nini? Ukisikia maneno hayo maana yake kuna nini? Kuna khilafu juu ya wanachoona nahwu. Ala al-asah, kauli iliyo sahihi zaidi. Pia kuna kauli nyingine, hii ni asah, kisha kuna kauli nyingine nini? Sahihu. Hiyo inakuwa hivyo. Wa binauhu, na jengo lake linakuwa ala arba'i halati, juu ya hali ngapi? Hali nne. Alhalatu alula, hali ya kwanza, wa hiya alasli, nayo ni asli, an yubna ala sukun, ijengwe juu ya nini? Sukuni. Nahu, mfano qum ya Zaid, simama we Zaid. Hapo unasema fi'lu amrin mabniyun ala sukun, bas ni fi'lu amrin mabniyun ala sukun. Utakuja kuona irabu zake kwa refu kwa mbele, ya Zaid, ya Zaid. Wa qumna ya Hind, wa qumna ya Hindatu, pia hiyo na irabu yake ni kwa sukuni. Alhalatu thalitha, hali ya afwan, alhalatu thania, hali ya pili, an yubna ala hadfi harfi alilla, ni kujengwa juu ya kuondosha harfi, ile kuondosha au kufuta harfi alillati, herufi ya ugonjwa ya illa. Wadhalika, na hilo linakuwa itakapokuwa nini? Idha kana mu'tallu al-akhir, itakapokuwa mwisho ina nini? Ina herufi ya ugonjwa. Nahu, mfano ikhsha, maana yake inatokana na neno khashia, ogopa. Pana herufi imefutwa, herufi gani hapo? Alif maksura ambayo asili ilikuwa ni khashia, sawa. Kuna maana kuja kutia irabu unasema ni fi'lu amrin mabniyun ala hadfi harfi al-illa. Waghzu, waghzu asili yake ni kwa ghaza yaghzu, nini? Kupigana vita. Imeondoshwa herufi gani hapo? Alwau. Kule mwanzo imeondosha alalifu kwa sababu ile alfatha ni dalilu alaiha, na huko alwau ni dalilu alaiha. Wa irmi, irmi maana yake rembea, tupa, nini inatokana na neno gani? Rama yarmi. Kwa hiyo iliondoshwa nini hapo? Ya. Alhalatu thalitha, hali ya tatu, An yubna ala hadfi nun, ni kuondoshwa, ni kujengewa juu ya kufuta nuni. Wadhalika, na hiyo inakuwa idha tasala bihi alifu ithnain, idha tasala bihi, pindi itakapungana na alifu lithnain, alifu ya wawili, au wau ljamaati, au wau ya jamaa, wau ya wingi, au ya lmukhatabati, au ya nini ya mzungumzishwaji ya kike. Nahu, mfano quma, waambwa nani hapo eh? Wawili ambao ni muthanna au alifu ithnain ndio quma. Kuna masema ni fi'lu amri mabniyu ala ish, ala hadhfi nun. Wa qumu ni nani hao? Antum, naambiwa quma antuma, manake quma.